From here tunakuja kwenye output, kwamba chochote kilichobaki ambacho hakikutumika na mwili then inabidi kinini kitolewe. Kwa nini magari yana exhaust fumes? Elon Musk is now trying to take that away. Lakini kwa nini magari ambayo tumeyazoea yana exhaust fumes? Kwa sababu unapoingiza petroli au diesel baadaye inatumika, lakini kuna kitu huwa ambacho kinabaki, ndio maana kinatoka nje ya nini? Ya exhaust fumes. Hata kama gari yako unaifanyia service, sio lazima itoe moshi mweusi, lakini just for the fact kwamba kuna kitu ambacho kinatumika na baadaye kunakuwa kuna uchafu ambao inabidi utoke. Utokee wapi? Kwenye exhaust fumes, the output. Kwa hiyo station A and station B, namna hizi station mbili zinafanya kazi ndizo zitakazo decide what kind of health you're going to have, kama you're going to be healthy or you're not going to be healthy. Tumeelewana? So we have that fact put down, si ndio? Sasa when it comes to lifestyles, tuna basically vitu viwili, a healthy lifestyle and a very unhealthy lifestyle, si ndio? Kwa hiyo when we say a healthy lifestyle, we basically tunazungumzia mtu ambaye anafanya daily exercises, anapata chakula kinachohitajika na mwili and ana a healthy mental state. Kuna siku nilikuwa namsikiliza daktari mkubwa tu huko Marekani, and this is what he said: "I agree that people get sick, diseased and die from what they eat, but they also get sick, diseased and die from what's eating them." Sasa hivi tuko tunaishi kwenye dunia ambayo almost kila kitu ni stress. Kazini, mara shule, mara familia, and all this at the end of the day eats us. So we have what we consume ambao ni chakula na vinywaji, right? And then kuna what consumes us ambao basically ni circumstances za maisha. And we cannot avoid this kwa sababu if you do daily exercises and you eat nutritionally, lakini your state, your mental state haiko healthy, I can assure you utaumwa. Hamjawahi kusikia kwamba mawazo na stress yanaleta vidonda vya tumbo? Hamjawahi kusikia kwamba mtu ana mawazo kwa kapata ghafla sijui heart attack amekufa? Why? A mental state, it's very important kwa healthy. Sawa. So when these three things combined and are na ziko kwenye optimum state, now we can say kwamba this person is living a healthy lifestyle. Now let's check to what's the most common unhealthy lifestyle. These kinds of food, right? Tunavyo hivi vyakula, stress and anxiety. At some point we have to deal with life and we have to find ways that could deal with life in a very positive manner. Otherwise, tutaishia kuwa watu wenye vidonda vya tumbo, tutaishia kuwa watu wenye nini? Wenye mapressure na heart attacks and pre heart attacks. Kuna watu wadogo tu, mtu miaka 30 anakuja hospitali kwambia nasikia maumivu mpaka kwenye bega. Una miaka mingapi? 32. What? Hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuwasikia watu wenye miaka 80 wanavizungumzia. But what? Mental state yake it's not healthy. Inactivity. Nowadays we strive kupata ISTs. Now most of our clients, they strive to get ISTs na magari. At the end of the day, yale magari ndio yanakuwa vifo vyao. Kwa sababu ya nini? Inactivity. Umetoka kazini, umekaa masaa 8, umekaa tena kwenye foleni masaa 2, kufika nyumbani unalala. Asubuhi is the same thing. Inactivity gets people killed. So let's get back to that fact ya hapa. Remember when I told you kwamba kuna station A, kuna station X, and kuna station B, right? So hata kama ungekuwa unakula chakula ambacho mwili unahitaji, which is a proper balanced diet, kile chakula kikiwa processed hapa na kikaupatia mwili virutubisho vyote ambavyo mwili unahitaji, still bado kuna uchafu ambao itabidi utoke. Sawa? Na huo uchafu ambao mwili wetu huo unatoa unaitwa free radicals. So these free radicals are basically toxins ambazo zinatolewa na nini?
Na mwili baada ya kile chakula ulichokula kikawa processed, kikakupatia virutubisho, so makapi yanayobaki ndio hayo yanaitwa free radicals. And so because God is a perfect engineer, alitengeneza mwili wetu uweze kuondoa hizo toxins naturally. Alitengeneza system fulani ambayo iliweza kubalance zile toxins zitoke, zisibaki mwilini, kwa sababu zitakapobaki mwilini then kutakuwa na shida. A very good example. Kwa nini mtu mwenye constipation anauma tumbo? Kwa nini mtu mwenye constipation tumbo linavimba? Kwa nini mtu mwenye constipation, chronic constipation, ana possibility ya kupata cancer? Kwa sababu gani? Uchafu ule hauja nini? Haujatoka, umebakia ndani. Ukibakia ndani inakuwa ni toxin. So whatever ambacho hakifaidishi mwili kitaudhuru mwili, na chochote ambacho hakidhuru mwili kitaufaidisha mwili. End of story. Hata kama kiliingia kama nini, kama nutrition, kisipotoka kikabaki mwilini kitasababisha madhara ndani ya mwili. Tumeelewana? Good. So hizi free radicals, like I said, mtu ambaye ana optimum health huwa zinatoka kama kawaida na anaendelea tuna maisha, kwamba even though mwili unatengeneza makapi, yale makapi yanatoka through various ways, haja kubwa, haja ndogo, jasho. Yani mwili kama nilivyosema, mwili umetengenezwa ili kuwa na hiyo system ya output, sawa? So now what happens katika maisha ya leo na kwa nini tuna magonjwa mengi ni kwa sababu hii system imeelemewa, station B imeelemewa. There are a lot of free radicals going on ndani ya mwili wetu kiasi kwamba station B now doesn't work properly. So what happens ni kwamba zile free radicals zina accumulate, na hizo free radicals, kabla hata sijaenda kuelezea zinafanya nini, ni vichocheo vikubwa sana vya cancer, all types of cancer, skin cancer, bone cancer, colon cancer, breast cancer, prostate cancer, zinaanzia hapa kwenye free radicals, accumulation ya free radicals, pale ambako station B itakuwa nini, imezidiwa na nini, na toxins ndani ya mwili. What else? Diabetes. Hivi do you know kwamba in every 10 seconds kuna mtu anakufa duniani sababu ya diabetes? Yani sitobadilisha hii slide bila watu kadhaa kufariki kwa sababu ya nini? Ya diabetes. And that's a very current statistic. Every 10 seconds mtu anakufa kwa sababu ya diabetes duniani. Why? Accumulation of free radicals and other factors. Kitu kingine, heart disease. I heard of a statistic kwamba more than 300 people wanakuwa diagnosed or admitted pale Jakaya Kikwete Cardiac Institution pale Muhimbili per day. Per day. 300 heart diseases. And our biggest one, hypertension. Pressure, blood pressure, that commonly known as pressure. Why? Accumulation of what? Of free radicals. Uchafu umebaki mwilini, uchafu tunaoingiza, therefore station B inaelemewa. After station B ikishaelemewa, no output is given, au output inayotoka ni ndogo, meaning kwenye mwili bado zimebaki toxins nyingi and therefore magonjwa. Tumeelewana? So now, if God created us in a very perfect system kiasi kwamba output station B iwe inafanya kazi vizuri, what's happening? Why is it kwamba station B inaelemewa? Of course tunajua kwamba ni sababu ya toxins, right? Kwamba zile free radicals zimeaccumulate, zimeshindwa kutoka, ndio maana station B imeelemewa. So kitu gani kinasababisha hizo toxins zijae kupita wingi wake? Cha kwanza. Na cha pili, kwa nini station B ishindwe kufanya kazi? Can't it adapt? Hamjawahi kusikia theory of adaptation kwamba wewe sasa hivi nikakutoa nikakupeleka Ufaransa, Hata kama hujawahi kula chakula cha Wafaransa, ninakupa miezi 6, utakuwa probably unajua hata kupika vyakula vya Kifaransa na unakula. Kwa nini? Kwa sababu binadamu tuna tabia ya kuadapt mazingira yale ambayo tunayo, si ndio? Sasa what's happening? Kwa nini station B ishindwe kuadapt na kuwork ili kuweza kutoa sumu zote ambazo ziko mwilini? Now let's look into that. Sawa. So kama nilivyosema, they are waste products of the cells. Perfect balance falling out of balance. Now tuangalie, why does it happen? Kwa nini station B ielemewe? Mwanzoni kulikuwa kuna perfect equilibrium hapa, si ndio? Unaingiza, inakupatia optimum health, baadaye inatoka. So why ile balance iharibike? Reason number one, what we put in. What we put in. Kama umeshakuja kwenye Health Talks utaelewa kwamba so many speakers wamekuwa wakizungumzia the types of foods that we eat. Why? Kwa sababu wengi wetu, actually dunia nzima sasa hivi, nikisema kwamba kuna watu wana utapia mlo, picha inayokuja akilini ni wale watoto wa Sudani ambao matumbo yao yamevimba, si ndio?
Yes.
Na wako wembamba, miguu membamba na mikono membamba, not knowing kwamba hata leo hapa Dar es Salaam wako watu wakubwa sana ambao wana utapia mlo. Basi tu ni kwamba wao hawajakonda, wao wana vitambi na ni wakubwa na wako overweight. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa kwamba vipi huyu mtu ana utapia mlo. Why am I saying this? We are literally starving our bodies on full stomachs. Unapokula baga na chipsi na koka na zege na sijui vitumbua vya mama Naa na miogo ya mama Muba, unachofanya ni kujaza tumbo, lakini huupatii mwili virutubisho. At the end of the day, wewe una utapia mlo. Kwa sababu gani? Umeshiba, right? Lakini niambie kile kitu ambacho umekula kinaenda kunufaisha vipi mwili wako? So what happens is tunakula vyakula. Let me differentiate this from simply food. So we have food and we have nutrients. Sasa tumetoka from feeding our body with nutrients to feeding our bodies with simply food. Once you do this, kile chakula mwili utafanya exactly kitu ambacho umetumwa kufanya. Kwa hiyo ukila sio kwamba utatapika, ukila baga sio kwamba utatapika au utaharisha, no. Mwili utachukua kile chakula, utafika kwenye station X, kitakuwa processed. Kikishakuwa processed, hakuna nutrition yoyote, si ndio? Na mwanzoni nilisema nini? Kitu ambacho hakifaidishi mwili kina nini? Kinadhuru mwili. End of story. There is no middle ground. Yani it's either it's white or it's black. Hakuna middle ground. Sasa wewe umekula zege zako mbili mchana, si ndio? Na usiku umeweka kila kitu, kwaju, pilipili, umechukua na sausage na mishikaki na koka baridi. Kwa sababu gani? Unataka upate msisimko, si ndio? Then mwili utachukua, utaenda kuprocess. Ukienda kuprocess 100% ya hicho chakula ulichoingiza, I can assure you it is less than 1% that your body will take. Narudia, katika 100% ya zege na koka na all types of junk food ulichokula, na kuhakikishia it is less than 1% ambayo itaenda kupatia mwili virutubisho. So we have 99% of toxins in your body. Tunategemea nini? Station B izitoe nje, si ndio? Zitafika kwenye station B, no problem. In addition to that, we have toxic fumes. Wangapi hapo wamezaliwa kipindi hiki cha gesi? Mimi najua nimezaliwa kipindi cha kuni na mkaa. Na nani hajawahi kuwasha jiko la mkaa hapa? Zaidi ya mara 7 kwa wiki. Na kwa miaka yote hiyo, piga mahesabu, kwa miaka yote umekuwa ukivuta compound inaitwa carbon monoxide. Mshakusikiaga watu ambao wanakufa kwenye moto bila kuungua na moto? Yaani kwa mfano jengo linawaka moto, alafu unaambiwa huyu alifariki kabla ya kuungua na moto. Kwa sababu gani? Ule moshi ndio unaomuua. Sasa all your life you've been Taking in a little bit of these fumes, a little bit of these fumes accumulated over the years, na kuni over the years, na bodaboda na magari yetu haya ambao mpaka traffic alikamata, yani gari linaguruma kama trekta, over the years, dawa za mbu tunazopulizia over the years, dawa za vyoo over the years, toxic fumes zote hizo tunazivuta and we're expecting station B ije kuzitoa, si ndio? So we have unhealthy food that we eat, we have the toxic fumes that we consume every single day. And by the way, hizi toxic fumes goes everywhere. Sabuni unazotumia, perfume unazotumia, right? Lotion, shampoo, everywhere, kwa sababu kila unachokiweka mwilini the body absorbs. Yaani unachokipaka hapa ngozi inachukua. Unachokipigia mswaki ngozi fizi ita nini? Itachukua. Kwa hiyo throughout the years, tokea tulipozaliwa mpaka hapa tulipo, we accumulating these toxic fumes. Drinks, sihitaji hata kuzungumzia hili. Alcohol. Atasema mimi sigusi pombe, mimi nampenda Bwana Yesu, sigusi pombe. Good. Msisimko unaopata kwa Coca-Cola and all other sorts of carbonated drinks. Utasema no, mimi hizo drinks waga situmiagi. I don't situmiagi kabisa, mimi nakunywaga tu na juisi ya Mama Jeni. Juisi ya Mama Jeni ina sukari na amekujazia mama sukari hujui. Na amepaki kwenye chupa za plastiki ambazo ameokota barabarani. Ameosha, amepaki. Kwa sababu gani? Hataki kununua vikontena hivi. Si ndio? Kwa what happens is still na accumulate toxins ndani ya mwili wako. Cigarette smoking and all sorts of smoking. Just to be sure. Kuna watu wananiambiaga mimi sivutagi sigara, navuta shisha. Mimi sivutagi sigara, navuta bangi. Mimi sivutagi sigara, navuta ugoro, naweka kwenye kiko navuta. All sorts of smoking. And this is even worse because what happens is ule moshi unaenda kubadilisha completely aina za seli za njia yote ambayo ule moshi utapita. Ulishawahi kukaa na mtu ambaye ni mvutaji sigara chronic, yani wa muda mrefu, karibu akazungumza na yeye hata kama amepiga mswaki asubuhi, harufu inayotoka mdomoni mwake ni it's beyond human. Yani unaweza ukafikiri sio imetoka nje ya ulimwengu huu. Huo ni mdomo wa mtu. Na atakwambia napiga mswaki, natumia mouthwash, natumia sijui zile peppermints niko nazo mdomoni all the time, lakini it still doesn't help. Why? Kwa sababu what happens is huu moshi literally unaenda kuharibu system nzima popote utakapopita, creating mavidonda, creating uozo. Matokeo yake ndio hizo harufu tunazoziona. Inactivity. Why inactivity inaenda ku accumulate toxins? Kwa sababu unapotembea unalazimisha misuli yako kufanya kazi. So misuli yako inapofanya kazi inafanyaje? Ina absorb vile virutubisho. Kwa kuabsorb virutubisho inaulazimisha mwili kufanya kazi na kutumia yale mafuta yote ambayo yamekaa tu mwilini pale. Inactivity. Lakini siku hizi what we do, tumekaa tu wenyewe, vijana wanasema tumechill. Nimechill nyumbani na cheki movie masaa 2.5. Jamani, movie moja masaa 2.5, mtu amekaa tu chill. Hapo katoka kazini, kakaa masaa 8, kakaa kwenye foleni, akifika tena nyumbani movie zake au anapiga series nini dakika 50, anapiga episode zake kama 5 hivi kabla hajalala. Inactivity. Na mtu anakuambia mimi sina muda wa mazoezi, naamkaga mapema sana, narudi usiku sana, nimechelewa, sina muda wa mazoezi. Lakini power ikitoka, Game of Thrones ikitoka, yuko pale anaangalia, si ndio? Inactivity. Matokeo yake nini? Hata kuulazimisha mwili uendelee kukamua chochote kile ambacho kimebaki kwenye zile koka, at least kupatia basi hata hiyo protein na wanga ambao unahitaji. Wewe umekaa tu, umechill, na mwili na wenyewe Una chill. Matokeo yake 99% yote inakuja kwenye station B, kwenye output, and therefore toxins accumulate. Kingine, these are my type of people. Mtu ambaye anakuambia, "Mimi si hizo junk food, situmii kabisa hizo carbonated drinks, mimi nakula tu mboga za majani na matunda." Great, si ndio? Huyo mtu ana shida gani? Hana shida, si ndio? Pesticides. Nani ashai kwenda bonde la Msimbazi pale akaona namna hizo mboga zinavyolimwa? Maji wanayomwagilia kidogo, siku hizi wameanza kumwagilia ile maji ambayo hayana grease kwenye ule mto unaopita pale, si ndio? Wanajitahidi kidogo kwenda kuchota maji mbali kidogo, walete wanamwagia mwagia pale. Pesticides, dawa zile wanazotumia kuua nini? Kuua wadudu. Mbolea wanazotumia ili kunini? Ili kuimarisha yale majani, zile mboga za majani, ili wewe uone spinachi limenona utamani kununua. Yule ni mfanyabiashara. Let me tell you something. Wale ni nini? Ni wafanyabiashara. Watoto inabidi waende shule, pango inabidi lilipwe, umeme, maji, maisha inabidi yaendelee. Sasa yeye hana muda wa kufikiria afya yako, hana muda wa kufikiria kansa na diabetes ambao wewe utaipata from eating vile vyakula ambavyo vimetengenezwa na sumu. Hana muda huo, yeye anachotaka nini? Hela ingie mfukoni. So what happens? Tunakula hizo mboga za majani, tunakula matunda, lakini namna hayo matunda na hizo mboga za majani zimetengenezwa mpaka kukufikia pale ni sumu tupu. Hivi ushai kujiuliza? Let me ask you something. Ndizi ukiichukua ile ukaitoa tu kwenye kichane chake ukaiweka hapa, kesho asubuhi ukija utaikuta ni ya njano? Utakuta pale ambapo lipachomoa kwenye kichane pameanza kuwa kama pa brown, si ndio? Eh? Ukipaacha tena baada ya muda panaoza, tunasemaga hiyo ni ndizi imeoza, si ndio? Kwa hiyo baadaye tunaitupa. Mboga ya majani ukiacha zaidi ya masaa 2 3 imekaa tu hapo, what happens? Baadaye unaweza kuona kama imesinyaa. Baadaye kesho ukiifuata unakuta kama imekuwa nyeusi hivi, imeanza kuozaoza, unatupa. Sasa jiulize, kwa nini ndizi zitoke Kishumundu kule tokea zilivyotolewa shambani mpaka kufika hapa sokoni, wapi hapa Kariakoo, hazijaharibika? What do they do? Kama wewe ukitoa tu ile ndizi ukaiweka hapa, ndani ya siku 2, siku moja zimeoza. Kwa nini ndizi zinazotoka Kishumundu kufika hapa zisioze? Simple, dawa. Kwa sababu gani? Ile mimi kama mfanyabiashara nikileta kenta yangu hapa, nataka watu wanunue ndizi ambazo hazija nini, hazijaoza. So what do we do? Tuna inject tu dawa, tunafanya ziwe na nini, ziwekwa kwenye storage. Supermarket utakuta ndizi imekaa pale. Mimi kuna kipindi nilikuwa natafutaga marks kwenye yale maganda wanaobandika pale. Kesho nikija nakuta ile apple liko pale pale. Kesho nikija nakuta ile apple liko pale pale. Alafu pale juu kuna kistika kimekwambia fresh fruits. Hilo ni apple limekaa hapo wiki 2, wiki nzima halijaoza. Huoni brown hata sehemu moja, ni apple la kijani kubwa linatamanisha. Fresh fruit. Huko lilikotoka kusafirishwa mpaka hapo supermarket limewekwa dawa ili nini lifike salama lisioze. Hapo supermarket uwezekano wa lenyewe kukaa hapo mpaka mteja atakapolinunua anapiga approximately miezi 2, miezi 3. Kwa hiyo kule kwenye processing industries wanachofanya nini? Wanaweka dawa nyingine ili iwe na shelf life kubwa, ili wewe tokea lile apple lilivyochumwa kule shambani kuletwa hapo supermarket, hata kama ukitumia miezi 2 ukija ulikute pale na ulinunue. Biashara. So tunachofanya tunakula healthy, tunakula sana healthy, nasaga ma spinach manini, ndio vyakula vyangu hivyo unavyokula, lakini at the end of the day unakula tu sumu. Kwa sababu gani? Kile chakula kuanzia kilivyotengenezwa, kilivyokuzwa, kilivyokuwa harvested, kilivyokuwa transported mpaka hapo kinapokufikia wewe kimejazwa madawa. Na hayo madawa unaenda nini? Unaya consume. Unapo consume supposedly nutritious food ambao ndo hizi sasa green vegetables, matunda, sijui cereals, whole grain cereals ambazo mi nataka niseme ni supposedly kwa sababu wanajaza kemikali, si ndio? Unapo consume Mwili utachukua, si ndio? Out of 100%, mwili utachukua say 85% of the nutrients. Good, right? And the rest of it, 15% of what? Of toxins zinaenda wapi? Zinakuja hapa kwenye station B. And so angalieni hivi vitu, calculate over a certain number of years, 10, 15, 20 years of eating unhealthy food, of toxic fumes, of carbonated drinks, of cigarette smoking and all other forms of smoking, inactivity, sedentary lifestyle, and pesticides. Now you tell me, kwa nini usipate kansa? Kwa nini usipate diabetes? Kwa nini usipate magonjwa ya moyo? I mean, unaweza ukawa unasali Mungu atakwambia really, really? Haiwezekani. Lazima utapata kansa. Lazima utapata hayo fibroids. Lazima utapata hicho kisukari. Kwa sababu unaupatia mwili vitu gani? Vitu ambavyo mwili hauhitaji. And so what happens? Ndio tunapata madude haya. So now, what do we do? Mungu atusaidie. Si ndio? What do we do next? Kama haya ndo maisha tunayoishi hivi, what do we do next? Kinachotakiwa ni nini? Make sure unaimarisha station A and station B ili upate nini? Optimal health. With station A, we have to go back to what? Proper nutrition. Kama pale nyumbani kuna kisehemu, kwa nini usipande vimchicha vyako? Kwa nini usipande matembele yako? Tuta moja weka matembele, tuta nyingine sijui weka nyanya, tuta nyingine weka nini? Sorry. Kwa nini usifanye hivyo? Do that. Sababu huko masokoni ni biashara tu ndizo zinazoendelea. Ukiweka pale mbolea yako ya kuku, you're good to go. Kuliko kumwagia mambolea ya kemikali huko unaenda kununua huko. Hii ndio mbolea yenyewe inaimarisha. Na kweli ukienda kunakuta nyanya jekundu kubwa, huwezi kuliacha. Yaani unafikiria kachumbari yangu hii ndio inayotakiwa, huwezi kuacha, lazima utafuata. Si ndio? So why not plant your own food? Kwa nini usinunue chakula chako mwenyewe? Ukapika nyumbani, ukala, ukajipatia afya ambayo inahitajika. Why not? Why not do exercises? Ulazimishe mwili kutumia vile virutubisho. Why not? Kwa nini usipumzishe akili? Why not try to deal with life in a positive manner? Kila siku ni stress, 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 stress. Kwa nini usidevelop, thank you. Kwa nini usidevelop habits ambazo zitakusaidia wewe kuwa na a positive mental attitude towards life? Kwa sababu with that being said, unajiepushia magonjwa ambayo yanaepukika na hayaambukizwi. Si ndio? Now let's go to station B. Mwanzoni nilisema kwamba Mungu is a perfect engineer, na alivyotutengeneza sisi, ametutengeneza ili system hizi mbili ziwe kwenye nini? Ziwe kwenye balance. Sasa toxins hizi zinapoingia mwilini, kuna kemikali fulani ambazo zinatengenezwa ndani ya mwili, zinaitwa antioxidants. Hizi ndio kiboko cha free radicals, toxins zote zile ambazo zinatengenezwa ndani ya mwili. Hizi antioxidants zinatengenezwa ndani ya mwili naturally, mwili unazizalisha. Ndio maana nikasema Mungu is what? A very perfect engineer. Alivyotengeneza hii system, alijua kwamba tutahitaji exhaust fumes ili uchafu uweze kutoka. Sasa uchafu unaondolewa na nini? Antioxidants. Antioxidants zinazalishwa mwilini, lakini pia zinapatikana kwenye vyakula fulani fulani. Tutaenda kuviangalia huko mbele. What happens is unapopatia mwili chakula ambacho hakina kirutubisho hata kimoja, kama Coca-Cola na mambo mengine, mwili unashindwa kuzalisha antioxidants.
Na ndio maana nutrition is one of the biggest causes of death due to hizi diseases. Naomba nirudie tena. Mwili unazalisha hizi antioxidants endapo utaupatia virutubisho sahihi. Sasa unapo consume junk foods na vyakula ambavyo haviupatii mwili manufaa yoyote, what happens is mwili utashindwa kuzalisha hizi antioxidants. Mwili unaposhindwa kuzalisha hizi antioxidants, how does station B work kama antioxidants hakuna? Matokeo yake toxins zinabaki mwilini. Matokeo yake magonjwa haya hapa yanatokea. Sasa hizi ni terminology tu za kitaaluma, naomba niwachekeshe. Antioxidants ni basically vitamin C, vitamin E, ama vitamin haya ndio hizo antioxidants. Kubwa ni hizi tatu, A, C na E. Hizi ni antioxidants. Machungwa, malimao ndio humo ndani vimejaa antioxidants. Sasa leo tunaweza tuka make a decision kwamba kuanzia leo mimi nataka ni nini? Ni detox mwili wangu, nitoe haya toxins yote. Kwa nitakula mboga za majani ambapo ndio huko mavitamin A yamejaa, mavitamin C yamejaa, mavitamin E yamejaa, si ndio? Nitakula mboga za majani, ni detox mwili wangu. Mboga za majani, tusigusi nyama, sigusi nini. Great. Mboga zile za majani za wapi? Za bonde la Msimbazi. So now what happens? Inakuwa ni mchezo, si ndio? Unakimbiza jogoo kwamba huku unahangaika, huku usafisha mwili, huku hizo hivyo vitu unavyokula ndio hivyo hivyo vimetengenezwa na madawa. Sasa what else do we do? Thanks to what? Thanks to the Aloe Vera Company. Because of their natural way ya kutengeneza products zao. Na hii nisingependa hata kukuambia, mimi ningetaka nyie wenyewe muende mka research kama mimi ambavyo nilienda ku research, sababu nilikuwa na maswali mengi sana. Kwa sababu nilifika, excuse me. Kwa sababu nilifika at this point kwamba now what should I do? Kama nataka kudetox mwili wangu nitumie mboga za majani na matunda, and then mboga za majani na matunda hayo hayo ndio zimetengenezwa na madawa. Now what? Maanake nitakufa tu na kansa. Hata kama nitake sijui kukimbia huko barabarani kwenyewe napokimbia navuta tu mamoshi ya mabodaboda, toxic fumes. Nikirudi nyumbani niseme nile machungwa, machungwa hayo hayo ndio sawa, ndio vitamin C yenyewe, lakini machungwa hayo hayo yamejaa madawa. Then what do I do? Then I was told of Forever Living. Nikasema sio tabu. Ngoja nika research mwenyewe. And nataka na wewe uka research mwenyewe ili ukikaa na client umpe client wako sababu ya kuchukua products za Forever and not any other company. Tumeelewana? Yes. So kwa sababu of their very natural and organic way ya kulima, and yes, wanalima kwa sababu wanalo shamba la aloe vera, na wanavovuna na wanavozitengeneza hizo products, narudia, in a very natural and organic way. Now we have a possibility of eliminating these diseases. Now I can dare say kwamba mimi Florence naweza nikataka kuishi miaka 127 free of diseases, free of haya makansa na manini, very very free. Why? Kwa sababu there are products that help us do so. So why not? Sawa, endelea kunywa hayo matunda yako, saga, chukua juisi zako, but cleanse your body for at least once a month basi. Kwa sababu we live in a world ambayo everywhere ziko hizi toxins. Leo hatuwezi kusema haya jamani, tufunge kila kitu, tuhame Dar es Salaam twende huko vijijini. Hata tukihamia huko vijijini, ndani ya miaka 5 hivyo vijiji vitakuwa kama Dar es Salaam ilivyo. Tutasema tuhame tena twende milimani, huko huko milimani. Why? Because of civilization. Itakuwa very unrealistic leo hii kama wewe ukiamua basi mimi sitoki nje, huko nje kuna masumu, si chochote, utakufa and you won't make any sense. Tunaelewana? So now what do we do? We take hold of these products.
And hizi products tunazielewa. And so once you get down to this, ukaelewa everything about this, tell me kwa nini unapokaa na mtu ukamwelezea asiamue kununua hizo product? Why not? And that is why wewe huhitaji kuwa daktari kufahamu this knowledge. It's common knowledge. This will not get you certified kama daktari, ninakuhakikishia hicho.
Very true.
Sasa when you call yourself a health consultant wakati all you do ni kuwa mangi, huoni kama una contradict mambo? Unaposema wewe ni nutritionist wakati all you do ni kuwa mangi, huoni kama una contradict mambo? So unless you give your client a reason to buy your products, there is no way watanunua hizo products kabisa. Na kitu kingine, let's start with us. Unapoenda kwa client una kitambi, unamwambia cleanse. Ingekuwa ni mimi ndio unaongea na mimi, hata yani usingemaliza, mimi ningeanyuka, ningeondoka, kwa sababu ningejua yani you are sorry, lakini you are a hypocrite, wewe ni mnafiki. Kwa nini mimi nitumie kitu ambacho ukitumia? Kwa nini usikitumie? Nione kwanza. Kwa nini? Tunaelewana? So yani, na uzuri ni kwamba ukitumia hivi vitu it happens. Mimi nilikuwa na hemorrhoids, nikatumia products. Embarrassing, yes, lakini mimi msichana mrembo hivi nilikuwa na hemorrhoids. Nilichofanya, nilifuata ushauri niliopewa, nikatumia na product. Less than 3 weeks, kitu ambacho kilitengenezeka miaka na miaka, less than 3 weeks nimepona. Mimi ni blood group A, na mnavyomsikiaga Mr. Chilato anasema kwamba blood group A wako very susceptible to ma-allergy na wanamkaga na makamasi. It is very true. Lakini mimi leo naweza nikaamua nilale na AC, nilale na feni, or choice yangu tu. Nilikuwa siwezi hata kupanda bodaboda bila kesho kuumwa kifua au kupata mafua. Siwezi kukimbia, mimi napenda sana kukimbia. Nilikuwa siwezi kukimbia, ni najua kabisa kwamba naenda kukimbia, nikirudi na mafua na kesho na kifua. And here I am. Asubuhi sina makamasi. Tapata mchumba sasa hivi. Sina makamasi, sina nini, kwa raha zangu. And I can stand na kumwambia mtu kwamba yes, tumia 1 2 3 kama una shida ya allergies. And yani hapa nilipofika bado hata sijamalizia mengine, kwa sababu nataka siku nikisimama wanasema ise kweli yule Florence huko namjua, sio wewe. Tunataka hicho ulichokitumia. Tunaelewana? So give your client a reason to buy your products. One of the reason is you, wewe mwenyewe kuwa na experience na hizo products. Then you have a strong conviction. Kwa sababu it's one thing kujua unachokizungumzia, and then it's another thing kuzungumzia kitu ulichosikia mtu mwingine anakwambia. Tone inakuwa ni tofauti. Unaelewana? Yaani unaposema kwamba angalia picha za mtu fulani sijui alitumia C9 ni tofauti kama wewe kumwambia mimi nilitumia C9 bila hata picha. Mimi nilitumia C9 1 2 3 4 kikatokea. Ni tofauti. Si ndio? So you are the first reason why your client should buy the product. And another thing is what you have here. That's the second reason why your client should buy the product. So tusijipe majina baadaye tukadharaulika. Sababu unapokutana na mtu ana PhD, hebu niambie utamwambia nini labda? Mtu amesoma huko na unamwambia nini? Sawa na kitambi chake na Range Rover yake na PhD yake. Ni nini ambacho utamwambia kimfanye anunue hiyo product? Tunaelewana? That is why wanatufungia milango tena kwa dharau kubwa tu, kwa sababu it's true. Kichwani hatuna kitu, unapompelekea tu product, kwa nini anunue? Why? So unless you give them a why, they will never, never buy the product. Na utasema nini? Ai, Forever sio ya kwangu, sijui walishawahi wengine, sijui nini. Excuses zinakuja wakati wenzio wanaendelea na biashara. And lastly, ningependa kuacha na one of my very favorite quotes. Haya yote ni hayo nilizungumzia.
Hapa. Kwa wale ambao mtahitaji mnaweza mkazichukua. Reasons kwa nini toxins zinajaa mwilini, si ndio? Ma air pollution hayo, exposure kwa sun rays. Oh, I forgot this one. Let me get back to this one. Mshawahi kusikia kitu kinaitwa ozone layer? Si ndio? Ozone layer ni nini? Ni ile layer huko juu angani ambalo linachuja ile mionzi ya jua. Na siku hizi tunasikia sana go green, go green, sijui support the earth, support nini. Siku hizi UN, hata sasa hivi ukianzisha tu foundation hiyo watakupa mahela ya kusupport the earth. Why? Kwa sababu due to industrialization ile ozone layer imeanza kunini? Kumegeka. Matokeo yake sasa tunapata direct sunlight, direct ile mionzi, na ile mionzi ina carry viashirio vya kansa. Zamani ilikuwa ni wazungu tu ndo wanaopata sunburn, si ndio? Mpaka wanunue sijui ma screen manini. Lakini leo wewe mbongo, wewe mweusi kabisa, na kuhakikishia ukitembea juani from one point to the next, kesho kesho kutwa utaanza kupata shida, mara ngozi ina shida, mara sijui lengelenge limetokea, mara nini. Why? Haya madudu, exposure. What happens? Ngozi ina absorb, ina absorb, ina absorb, ina absorb. Na sisi hatunaga tabia ya kunini, ya kupaka hizi sunscreen, kwa sababu sisi ni Waafrika, si ndio? Hizo sunscreen ni za nini? Za wazungu. Hatuna tabia ya kununua lotion ambazo zina UV protection. Hatuna tabia ya kununua miwani ambazo zina UV protection. Hapana, hayo mambo ni ya wazungu. Sisi tuna nini? Tunadunda, si ndio? And by the way tunasema kwamba mbona wazee wetu waliishi? Wazee wetu wako kwenye hizi hizi ambazo ozone layer imetoboka. Tunaelewana? And so what happens? Haya makansa ya ngozi, magonjwa ya ngozi ambayo hayaeleweki, rashes ambazo haziishi. Mtu anakuambia nikioga nawashwa, ukioga unawashwa. Kwa hiyo sasa dawa yako ni nini? Usitumie maji. Yaani tumefika hapo. Yaani mtu anakuja na shida ya ajabu kiasi kwamba mpaka wewe daktari unabaki sasa nikusaidieje? Ukioga unawashwa, juisi ukipaka nawashwa, jasho nawashwa. Sasa tukufanyeje? Deto inaniwasha. Yaani hakuna kinachosaidia. Tumefikia hapo. Na mtu anakuambia hii shida sijazaliwa nayo, imenikuta ukubwani. Manake kama hajazaliwa nayo, manake si ameipata hapa hapa kwenye hizi harakati za maisha, si ndio?
Yes.
Yes. Ndio huko tunakoelekea sasa hivi. So please you would add on to that. Kama nilivyosema, I want to end with one of my very favorite quotes kuhusiana na afya. Yeah. So, sorry. Choosing not to think about your health will cost you everything. Choosing not to think about your health will cost you everything. Don't wait until you're dying to think about living. Na wengi wetu ndivyo tulivyo. Tunasubiria mpaka pale daktari ashakwambia sasa wewe usipokula bamia utakufa. Kwa ndo tunaanza kula bamia. Sasa wewe usipofanya mazoezi utakufa, ndo hapo tunaanza kufanya mazoezi. Bahati nzuri tuko na vijana. Naomba niwaambieni kitu. Don't wait until you're dying to start thinking about living. It will be too late. Utakuwa depressed. Msha kuona mtu ambaye anapigana na ugonjwa, yani ameumwa muda mrefu ambapo huwaga wanakataga tamaa. Why do you think wanakata tamaa? Unafikiri wanapenda? Safari ni ngumu. Sasa usifike huko, yani usifike pale ambako sasa wewe ni mahospitali, madaktari wote hapa mabingwa wa Tanzania unawajua. Daktari nani namjua, daktari fulani unawajua, wote unawajua madaktari bingwa wa Tanzania. Sio kwa sababu unaona kwenye taarifa habari, kwa sababu wewe ndio hao watu wako kila siku. Leo umekesha hospitali hii, kesho umekesha hospitali hii. Don't wait huko. Train health yako. Ni aibu kuwa health consultant afu wewe mwenyewe afya yako mtu akikuangalia tu anafikiri kuna usalama kweli hapa, huyu ndio health consultant. So tufanye hivyo. Basi kwa mengi hayo, ningependa kusema asante sana and naomba nikabidhishe Mr. Chilato.